Klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuanzie hapa kwanza, shabiki na kaka, kwa kocha huyu tumemwona na Simba tumecheza naye, ni kocha namna gani? Na Simba ilistahili kumchukua kocha huyu kwa sasa kwenda kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi au ni wale wale?
Binafsi ni tumekwenda kumchukua Steve Nyerere kwa sababu jina lake mwanzoni linaanzia Steve. Yaani yule ni Steve Nyerere.
Ngoja kwanza, Ni Steve Nyerere tena.
Yaani Steve Nyerere hakuna jipya. Isipokuwa ile Steve Nyerere gani? Steve Nyerere mweupe ambaye ni mcheza mieleka wa Marekani. Sasa yule bahati mbaya akapata uraia wa South Africa. Yaani ni kitu ambacho katika miongoni mwa vitu ambavyo tumefeli kuwahi kutokea ni vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Ili ugundue tumefeli, viongozi wenyewe wameanza kujihami. Wamesema Simba isivyofuzu robo fainali tusiulizane. Mwaka jana ndugu zetu hawajafuzu robo fainali. Maana yake kocha ambaye tumemleta kwa ajili ya majaribio, sio kwa ajili ya kutimiza malengo ya Simba. Unanielewa?
Kwa hiyo kocha majaribio.
Huyu kocha wa majaribio sio kutimiza malengo ya Simba. Kama angekuwa malengo ya kutimiza malengo ya Simba, tusingeambiwa kauli kama hiyo. Unanielewa? Lakini pia huyu kocha sisi tumemfunga mara mbili, mara moja na sare moja. Timu yake South Africa inataka kushuka daraja. Anaweza kutuambia nini Simba? Nafasi ya 14 ligi ya South Africa. Unanielewa? Na ligi ya South Africa na sisi tumepishana namba moja, yeye iko mbele, sisi tuko nyuma. Kama anashusha daraja South Africa, aje kufundisha Simba. Huyu aziaga kuifundisha Manungu, timu za Manungu tuliani zile. Sio timu gani za kuifundisha, sio Simba.
Hata hajaanza kazi.
Tumepigwa kama inawezekana, mimi nawaambia huyu hata Valentine Day yali. Wale madalali wamemleta dalali mwenzao. Huyu dalali mwenzao, huyu mpiga boksi. Huyu bwana mieleka ndio ataje kwa kocha wa Simba. Huyu Valentine Day ali hata mazoezi hajasimamia na wala kukanyaga Tanzania hajakanyaga, lakini mimi nawaambieni kabisa Valentine Day ali, na ndio maana wamesema tukifungwa tusiulizwe, wanajua baada ya kufungwa wao wataenda kujificha kwenye kivuli cha kocha. Lakini hii kauli yao tunaondoka nayo kwamba walisema tusiwaulize. Yaani hii ni aibu. Ni fedha. Timu kama Simba unakwenda kuchukua kocha ambaye anashusha daraja timu. Wewe uliona wapi? Simba hii au Simba nyingine?
Simba Sports.
Na ndio maana mimi nawaambia tusipokuwa makini hii timu msimu huu tutaikuta na shiriki championship. Tutaipeleka championship. Wewe unadhani timu zingine haziwezi kutufunga? Kocha yule hana mbinu, hawezi kutusaidia kwenye mashindano ya Afrika.
Lakini tumeona mwenendo wake kwenye CAF Champions League.
Wewe CAF Champions League ya wapi? Ya Bungu. Ashiriki CAF Federation Cup vya Mbenkumbe watupu. Wewe Singida ashiriki CAF Champions League kufananisha na Simba? Mashindano ya shirika kina Singida kufananisha na Simba.
Kwa age ya profile yake, sio umeangalia CV zake zinaridhisha.
CV kwenye makaratasi hizo hata mimi ninazo. Hivi vyeti tunapata hata vyeti vya kliniki. Hizo CV tunapata hata kliniki. CV gani za maana? Kama tu South Africa imemshinda, anaweza kuja kuwezaje Tanzania? Au unachukua Tanzania si maroboti? Sisi sio maroboti, tunajua timu namna zinavyokwenda. Kwa kocha huyu hatuwezi kufanikiwa naye, tumepigwa. Tusioneane aibu kwenye ukweli, tuambizane ukweli. Lengo tujenge Simba, hatuwezi kujenga kwa kuleteana wauni wauni kama hawa. Kuna mtu tuko kaka fikiria baada ya miezi miwili ndapata laki. Unajua Mangungu anataka hela kuagiagia. Anataka kuiaga Simba kwa kupata hela. Anajua kocha atakapomfukuza yule amemwambia sikiliza, hapa wewe hata miezi miwili umalizi. Unanielewa? Wewe waambie nimesaini mkataba miezi miwili, miaka miwili, si miaka mingapi, ili utakapoondoka tupate na sisi cha juu. Wale wazee wa cha juu tunajua madalali chumba 200,000 wao wanaleta 50,000, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Na ndio tulichokufanyiwa Simba. Huyu hawezi kuwa kocha. Hivi kocha, ngoja kwanza, kitambikio unamwambia nini Elie Mpanzu? Twenda kwenye demo, kimbia. Hata kukimbia huwezi.
Mfumo.
Mfumo nini?
Professional yake si mfumo.
Mfumo wa wapi? Kuna mfumo usiokuwa na vitendo. Hivi tuende sasa kwenye timu kubwa Ulaya. Haya timu zote, timu 10 za Ulaya, kuna kocha mzito mzito kama anayekuja Simba? Kuna kocha mzito Guardiola mwembamba, akwambia piga pasi, anaonyesha namna ya kupiga pasi. Akikwambia fanya hivi, anaonyesha namna ya kupiga pasi. Kama angalia Nicolas Arteta, kama angalia nani yule kocha wa Real Madrid, kama angalia kocha wa Barcelona.
Don Carlo, lakini ni bonge na ni miongoni mwa makocha ni mafanikio mengi makubwa duniani.
Ancelotti ana mwili kama kwetu. Ule mwili wa mieleko anasema kwamba ni anafanana na Ancelotti. Hiyo kumkosea dharau. Hafanani naye kabisa. Hiyo si kama John Cena tu. Ana tofauti gani?
Shabiki la CAF.
Juzi kati kama wiki moja nyuma au wiki mbili hivi zilikuwa zimeenea picha zikiwa tajiri Mohamed Dewji Mo akiwa na bosi wa Stellenbosch, na inavyosadikika kwa vyanzo vyangu mimi, huyu kocha ambaye amekuja Simba ni kama Mohamed Dewji amechukua, amepewa fadhila na tajiri mwenzake wa Stellenbosch, amepewa huyu kocha. Maana yake huyu kocha ni miongoni mwa makocha ambao hawakuomba, hawakutuma CV zao Simba. Ni kocha tu ambaye amepewa nafasi ya kuja kuifundisha Simba.
Na ndio uni ambao sisi hatutaki. Ile sio timu ya fadhila ile. Wangepeana viwanda huko, sio kwenye timu. Ile timu ina mashabiki na wanachama. Na mashabiki na wanachama wanataka furaha. Furaha itakiwi kwa ufadhili kama wanavyofadhiliana wao. Kumbe wamepeana kwenye mabegi. Kifunga kwa tumeletewa kocha kifungashio. Kwamba bwana chukua huyu anakufaa. Kuna mpira gasi iko. Kama huyo tajiri wa Stellenbosch familia yake kamtengeneza mazingira kuja kupata ugali hapa. Anajua atakaa miezi miwili atafukuzwa hajapata ugali.
Si mlitaka Mo afanye kazi mwenyewe, maana amesafiri sasa kwenda kumchukua kocha kumleta.
Mo gani?
Si tajiri.
Tajiri kaujulia wapi huo mpira?
Wamemkataa tajiri tena.
Namkataa tena tajiri.
Kwa nini simkatae? Kama kafanya uzembe kwa nini simkatae? Nilishawahi kuwaambia Mo mpira hajui. Cheni leo. Angekuwa anajua mpira asingeng'ang'ania kukaa na viongozi wabovu ambao wanamuibia hela zake kila siku na bado anakaa nao. Mo anajua mpira. Sisi tunajua Tanzania wanajua mpira mabilionea tunawajua. Jaribu Saidi Mohamed, Mzee Bakhresa na matajiri wengine. Hao ndio wanajua mpira, sio Mohamed Dewji.
Bana.
Ingekuwa anajua mpira asingeng'ang'ania matapeli wakaa kwenye timu. Leo tungekata viongozi hivi. Nataka nikuulize, Real Madrid ukiacha kumjua yule Perez, kuna viongozi wengine unajua. Lakini Simba utaenda kumkuta kuna Magoli, kuna Mangungu, si kuna nani? Viongozi kibao mpaka kuna bodi ya mirasi. Hapa nataka tajiri Mohamed Dewji anajua mpira, mpira wa wapi?
Bana, tuanzie taarifa hii ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mshambuliaji ama winga pembeni wa kulia Elie Mpanzu kuondoka na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuelekea upande wa Young Africans, na wengi wanazungumzia huenda dili likawa dili
Kama anataka kwenda aende.
Umeridhika?
Nani mimi? Si mchezaji. Kama viongozi wetu hawajielewi, kwa nini mchezaji asiondoke? Hivi kuna mtu ambaye anapata huzuni hapa? Mimi mwenyewe nataka furaha, yeye Mpanzu kwani anataka furaha, si binadamu kama mimi? Mpanzu ukiona Yanga kuna dili zuri kuliko Simba kwa wauza kuni, nenda Yanga. Sio ukachelewesha maisha. Kama uko unalipa milioni 200, uko unalipa milioni 10, kwa nini ubaki kwa milioni 10? Yaani unalipa milioni 10 hapo furaha huna.
Kwa maana umeridhika Elie Mpanzu kwenda upande wa pili.
Kwa uongozi huu, uongozi huu, uongozi huu, kwa aibu tunaenda kuipata.
Unauza silaha.
Acha aende. Hata mimi ningekuwa mchezaji ningeondoka. Hata kama ningekuwa naipenda Simba kiasi gani. Shabalala sio anafungwa mara tano mfululizo analia. Na Simba kitambo mwandamizi kaondoka. Yeye Mpanzu nani? Mpanzu ukiona huko kuna furaha nenda. Huku hao wauza kuni hawa. Ukitaka jambo lako utakuwa ukutane na viongozi karibia 100. Kule Yanga utakutana na kiongozi mmoja. Umenielewa? Hata kama mimi kwa akili yangu haraka na bakija. Leo hii nikitaka kwenda kupata ushauri kwa mwenyekiti, najiuliza niende kwa mwenyekiti wa bodi, niende kwa mwenyekiti wa nini? Najiuliza. Timu ina viti viti. Timu hiyo. Hata kama mimi ningekuwa mimi ningeondoka na tungekuwa tunasikilizana viongozi wetu. Kuna mchezaji yuko Idisongo hapa. Luis Jose Miquissone. Tunamuomba arudi Mutale atupishe. Luis Jose Miquissone arudi Mutale atupishe. Hana haja kuchezea Simba. Tushamvumilia, tumechoka. Tunampaka Luis Jose Miquissone kutoka Msumbiji haja aikomboe Simba. Sio mbaya mchezaji kurudi hata mara mbili kwenye timu moja.
Kwa maana ndio maana pesa zinaenea katika mitandao ya kijamii zikimhusisha na Inonga Baka, huenda akarudi.
Sasa huyo Inonga hatumtaki. Huyo Inonga atafute timu nyingine. Kuna Maji Maji, kuna Lipuli.
Yuko hapa.
Sasa kuwepo hapa si nyumbani.
Inasemekana anafanya mazoezi na Simba.
Inasemekana kwa mazoezi na Simba.
Simba kufanya mazoezi na Simba sio sababu ya kurudi Simba.
Season hii. Huenda kwamba kuna 85% za kurudi ndani ya Simba.
Hata kama ikawa 100%, Inonga Baka hatumtaki. Kwanza maji ya jioni. Pili ni mchezaji wa kujivunja vunja kama kuni za mnanuu.
Huoni kama ni mchezaji ambaye ni bora zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika miaka iliyopita ambayo alikuwa anatumikia klabu ya Simba?
Ubora wa nini?
Ubora wake unajulikana.
Ubora wa wapi?
Ubora
Ubora wa kwenda kujivunja kwenye mechi kubwa. Hatumtaki. Hapa tunaye mpaka Luis Jose Miquissone, winga wa mpira.
Katoka hapa kwa sababu ya mikataba ya uzembe ya viongozi wetu. Kaenda Msumbiji kaionyesha dunia, mimi najua mpira. Tunamtaka arudi aziwe nafasi ya Mutale Budo.